Baraza la wazee wa chama cha National Reconstruction Alliance NRA umepinga kauli iliyotolewa na mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Seif Ali Iddi kuwa chama chao hakitoshiriki uchaguzi wa marudio. Kauli hiyo imetolewa mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na katibu mkuu wa NRA Tanzania Bara Hassan Almasi kwa niaba ya mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa, ambapo amesema kauli iliyotolewa na mgombea urais wa Zanzibar wa chama hicho Seif Ali Iddi ni ya kwake binafsi, na kufafanua kuwa kamati kuu ya chama hicho ilishatoa uamuzi wa kushiriki uchaguzi huo kupitia kikao chake kilichoketi Februari 6 mwaka huu. Mwandishi wetu Amina Juma anaripoti zaidi.
Na wanachama na viongozi wetu watambue kwamba chama cha NRA ni chama kimoja, kina katiba moja, makao makuu yake iko moja tu, mwenyekiti wa chama ni mmoja, katibu mkuu wa chama ni mmoja, baraza la wazee ni moja, baraza la wadhamini ni moja, bendera yetu ni moja, nembo yetu ni moja, na kauli yetu lazima iwe moja, na lazima itoke katika chama kupitia taratibu, kanuni na ustaarabu tuliojiwekea. Kwa hiyo kauli kama imetoka nje ya chama, hiyo sio kauli ya chama, bali ni kauli ya mtu binafsi. Kwa hiyo maamuzi ya chama ni kushiriki uchaguzi, na tunawaomba wagombea wote wajipange kuhakikisha kwamba wanatimiza haki yao ya msingi ya kuchaguliwa.
Akizungumzia sintofahamu ya baadhi ya wanasiasa kuhoji uhalali wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC kufuta uchaguzi, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya NRA Mohamed Ismail Aboud amesema iwapo kuna mtu hajaridhika na uamuzi wa tume ni vyema akaenda mahakamani kupata tafsiri ya mahakama juu ya uhalali wa ZEC kufuta uchaguzi.
Nataka kujua kwamba uhalali wa jambo hilo, waende mahakamani, itoke tamko la mahakama linalomwambia bwana yule bwana amefanya makosa pale. Sasa ndio tunathibitisha yule bwana kosa.
Uchaguzi wa Zanzibar ulifutwa kutokana na kasoro zilizobainishwa na tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC na unatarajiwa kurudiwa Machi 20 mwaka huu, huku Wazanzibari wakitakiwa kujitokeza kushiriki katika uchaguzi huo.
Uchaguzi huu ndio njia sahihi na ndio njia pekee tuliyojikubalia wenyewe katika katiba yetu ya chama, katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wagombea wanaotaka kupata uongozi lazima watachaguliwa na wananchi pekee. Kwa hiyo tunaomba Wazanzibari wajipange katika uchaguzi huu wa marudio waweze kushiriki bila shida.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.